Jina langu ni Venance Ntiarundura, katibu tawala msaidizi sehemu ya mipango na uratibu, ambaye kwa sasa ni kaimu RAS mkoa wa Iringa. Leo tuna mafunzo kwa ajili ya wafamasia, maafisa mifugo na wataalamu wa maabara. Mafunzo hayo yanalenga kuwajengea uwezo ili wanapofanya ukaguzi kwa bidhaa zinazohusiana na dawa, vifaa tiba, vitendanishi, uweze kuangalia ubora unazingatiwa. Tumejenga uwezo huo kwa sababu wataalam kuna wakati wanabadilika. Wapo wanaohama halmashauri na mikoa, alafu wanakuja wengine wapya. Kwa hiyo mafunzo haya ambayo Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA wanayafanya ni ya muhimu sana ili kuweza kuwa na ufanisi katika kazi za ukaguzi, lakini pia na kuweka uendelevu kusudi wataalamu wanapobadilika basi kazi ziendelee kufanyika kwa ubora ili tuweze kudhibiti ubora wa bidhaa zilizoko katika soko.
Mkoa wa Iringa ili mnalipokeaje mafunzo haya kwa kwenu kama wenyeji wa mkoa wa Iringa?
Kwa kweli mafunzo haya tumeyapokea kwa hamu kubwa sana, kwa sababu ni mkoa ambao tunatamani tuwe wa kwanza kwa kila jambo lililo jema. Sasa ubora wa bidhaa za dawa na vifaa tiba na vitendanishi katika mkoa wetu ukipatikana, maana tumetimiza azma ya serikali, lakini pia afya ya jamii itaimarika zaidi, maana tuna uhakika kwamba watatumia bidhaa zenye ubora na ufanisi.
Pengine kama mkoa, matarajio yenu ni yapi mara baada ya mafunzo haya?
Tunatarajia sasa wataalamu waingie mtaani wakaangalie ubora wa bidhaa, lakini pia watakuwa wakielimisha wadau wetu ili waone umuhimu wa bidhaa zilizo bora na waone kwamba wana jukumu kubwa sana ambalo TMDA wamewakasimisha ili kulinda afya ya jamii yetu.
Okay, shukrani.